Siku ya leo ibada yetu ama masomo yetu, ujumbe wake ni ya kwamba kuna tumaini katika huyo Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna tumaini. Sikia ya kwamba chenye unasikia sasa kinakusumbua, jitie nguvu, kwa sababu kuna siku itakuja ukipata kikiwa cha kupendeza. Bwana apewe sifa. Kama ni jamii, kama ni familia, kama ni watoto, jua ya kwamba kuna tumaini katika Bwana. Hata kama kuko aje, katika Bwana kuna tumaini, kwa sababu kuna mambo yanaweza tendeka, yale hujawahi fikiria, yale hujawahi waza, yale umesema hii imesahaulika. Wewe unaweza sema kulingana na huyu vile huyu mzee nimemuona amemaliza miaka 5 mfululisho na vituko na visanga. Huyu mama hajanipea amani kwa muda huu na huu na huu. Hapo nimetoka kwa sababu ninajua hakuna wakati atabadilika. Sasa ako na miaka hii na bado shida ni hii, kwa hivyo hakuna wakati. Nataka kuwatoa mahala pale, niwaambie sasa ufute yale, kwa sababu kuna tumaini katika Mungu. Kuna mambo yanaweza tendeka katika huyu Mungu mwenye tunasema tukihesabu mambo zake, hata tukihesabu mchanga hatuwezi kuweza. Ni kwa sababu matendo yake ni ya ajabu na ni mengi. Bwana apewe sifa. Na mambo hayo ni gani? Mambo hayo tutayaona katika Ezekiel 37:1 mpaka 10, ndio tuweze kuona tumaini katika Mungu wetu. Usikufe moyo, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yeye huua moyo na hata mwili. Tunaogopa huyo anaweza mambo hayo mwili yote, anaweza ua mwili na roho. Kwa hivyo huyo ndio anaweza hata wa kufufua mambo hayo yako, na huyo ndio ako na uweza pia wa kufanya yale mambo wewe yanakusonga yaweze kuwa uhai tena. Katika Ezekiel 37 1 mpaka 10. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele. Mifupa tele, mambo hayo yako tele, mambo hayo yote unaona kama haijafika, hata hapa ilikuwa mingi. Akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, Ee Bwana Mwenyezi, wewe peke yako wajua. Bwana apewe sifa. Hilo jambo lako wewe unaona ni zito. Ambia Mungu, wewe ndio unajua na anajuaga na anaishi kujua. Wewe hutajua, ndiposa unachanganyikiwa ni wapi ama wapi. Lakini anasema akauliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, Bwana Mwenyezi, wewe peke yako wajua. Ndipo akaniambia, tabiria mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, kwa hii mifupa nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana apewe sifa.
Nitatia pumzi kwa lile jambo linakusumbua, nawe utaishi katika jina la Yesu. Litarudi tena, akiweka pumzi hata itarudi tena. Nitawawekea mishipa, huyo ni Mungu. Nitawawekea mishipa, nami nitafanya nyama nje juu yenu na kuwafunika kwa ngozi. Nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtakuwa hai. Ndipo mtapojua kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana apewe sifa. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa. Wakati nilipokuwa ninatabiri, kukawa na sauti ya kugonga, sauti ya kugongana, nayo mifupa ikasongeana, mfupa kwa mfupa mweziwe. Nikatazama, mishipa na nyama vikatokea juu ya mifupa na ngozi ikaifunika, lakini hapakuwepo pumzi ndani yake. Ndipo aliponiambia, utabirie upepo, tabiri mwanadamu na uambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, njoo kutoka pande nne, pumzi, na nawe upumuzie pumzi ndani ya hawa waliouawa ili wapate kuishi. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hivyo nikatabiri kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikawaingia, wakawa hai na wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa. Bwana apewe sifa. Nasikia kama kila mtu ameielewa hapo. Tukisema amen, amina, hiyo neno ninaona kama imeingia kwa mifupa, jinsi mifupa mikavu, mifupa mingi ilikuwa mahala, na malaika wa Mungu akapelekwa na akaambiwa atabirie hawa mifupa. Sasa neno liko hapa, siku ya leo ni utabirie hali zako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama vile mama Ian alisema, aliamka sasa akasema, akaelewa hii hali nitainenea katika jina la Yesu, na maumivu yote alisema iliisha. Kwa hivyo kuna kuamua jinsi unavyoambiwa mahala hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Asiwatabirie yale mafupa yenye imekufa imekauka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kukauka ni hizo hali zako, hizo hali zimekusimama, hizo hali zilikauka. Hata unaona hakuna mahali inaweza kurudi uhai tena. Lakini ninataka kutangaza siku ya leo, neno la Mungu limekuja likiniambia ya kwamba kuna kutabiri. Tabiria hizo hali zako, tabiri, wacha fanya nini? Kuzilaani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe sasa umejiunga na njia ya kulaani. Shetani akilaani, wacha kujisumbua. Nasema na kweli hapo tunasemaga amen kubwa. Bwana apewe sifa. Umejua hii haiwezi, hii haiwezekani. Mnakuwa na meeting na shetani yakikanusha mambo yale Mungu anasema tabiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na anasema alitabiri akasikia kugongana ya mafupa ikaja. Ikaja ikashuka pahali Mungu inatakiwa ikue, mkono ikue, ikaja. Kwa hivyo kulikuwa na harakati ya huyo muamko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna harakati. Kwani anasema kugongana, kugongana, Kutakuwa na jambo litafanyika lile hukufikiria katika jina la Yesu. Kwa hivyo hizo hali ukizitabiria lazima zitaanguka pahali zilipo, lazima kutabadilika, kwa sababu utatabiri ya kwamba hata kama ilikuwa imekufa, hata kama hii imenisumbua kiasi gani, hata kama upungufu huu umenisumbua, kutoka siku ya leo na nena pesa zikuje. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba nipewe kazi, ninapokea kazi katika njia ya imani. Natabiri kutoka sasa, hawa watoto watasikia katika jina la Yesu.
Amen.
Tutatabiri na ili Mungu wetu aingilie kati, kwa sababu huyu aliambiwa tabiri, si ni Mungu wakati aliposema vile aliambiwa, si ndivyo mifupa ilianza kazi?
Ndio.
Kwa hivyo yako si kulete, yako ni kutabiri. Wacha kuuliza itaenda aje, yako ni kutabiri. Tabiria hizo hali. Bwana apewe sifa. Kuna jambo limewafuata, nitabirie. Uliambia nimekujua, nimekufahamu, lakini siku ya leo kutoka sasa wewe haitakuwa hivyo tena. Kama hakuna na upatanisho, hakuna siku ingine boma hii itakuwa na watu bila kupatana katika jina la Yesu. Unatabiria kunawezekana, kutakuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Neno linaendelea kusema, alipotabiri kukakuwa na huo msongamano, na miguu ikaingia mahala pake, jicho likaingia mahala pake, hapakuwa na confusion. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Utakapotabiri hakutakuwa na confusion. Kile unahitaji kinakuja direct na kinaanza kuona.
Amen. Yes.
Kile unahitaji kinakuja na unaanza kusikia katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Kile chochote kinatakikana, Mungu itakuja kwake na uweze kutembea, utembelee baraka zako katika jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema aliambiwa atabiri, lakini walipofika hapo vitu zikarudi kwa mahala pake, lakini hazikuwa na pumzi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa unaona hiyo ulikuwa mwili tu. Kwa kweli ukiona huyu ni mama, kwa kweli ukiona huyu ni kijana, ni mzee, ikaingia hivyo, lakini ungeiongelesha haingeongea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haingefanya jambo kwa sababu bado ilikuwa imebakisha. Akaambiwa tena, enenda utabiri tena. Bwana apewe sifa. Na useme upepo itokapo pande zote nne ziweze kuja. Na alipotabiri pumzi ikawa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usichoke. Ulitabiri mara ya kwanza ukaona kama kuna kuwa sawa, lakini si sana. Sasa wewe umechoka, nasema si nilitabiri. Hata huyo alitabiri, hata kulitabiriwa, lakini akaambiwa tabiri tena, na ili pumzi iwe katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo ni usichoke kutabiri, usichoke kutabiria chochote kiko mbele zako, hata kama umeona kimekuwa step one, hata kama hakijaanza, tabiri tena na uambie Mungu, bado ninatumia haya maandiko Ezekiel 37:1-10, ya kwamba unasema tutabiri tena. Na vile mwimbaji mmoja akaimba akasema, Shirwa GP, unazingatia that is, usichoke, ufanye tena na tena. Ni kwa sababu kuna nafasi ya tena na tena. Kwa hivyo ukiona umetabiri leo, wakati nilipokuwa ninatabiri hata na kusema na mdomo wangu, na hata wengi pengine tukipitana hivyo tukiongea, niliwaambia nahitaji kanisa hili livae uniform. Nani ameshasikia hiyo sauti? Si ni kutabiri?
Na siku ya leo haijatosha na ninatabiri tena.
Nimepata.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hazikutoshea watu, lakini na nikichoka hata hiyo itaisha na mambo ishe, lakini lazima nitabiri tena, sitachoka kwa sababu yangu ni kutabiri, nikuambia Mungu wako hapa, na hata ninataka wawe wengi na wote wakuwe nazo katika jina la Yesu.
Natabiri tena. Amen. Amen.
Kwa hivyo kuna kutabiri, tabiria mambo zako, sikia ya kwamba utazingatia, na kwa hakika tunaonyeshwa na mambo kama haya, kitu tunajua vizuri, mfupa ukikauka ama ukifa kwa mwanadamu ni ngumu. Bwana apewe sifa, lakini kwa Jehova si yote yawezekana.
Amen. Inawezekana.
Kwa hivyo siku ya leo na wahisi na waomba, neno la Mungu linasema katika Mathayo, ni kwa sababu ya masaa yetu hatutaendelea sana hapo. Tutasema ya kwamba mtaenda kurudia hayo maandiko, ni kwa sababu kuna vikundi nyingi zinakutana, na niseme ya kwamba neno la Mungu linasema, ninataka utabiri sasa. Katika Yeremia ile tunasema kila wakati, Yeremia 1:5, utabiri nayo ya kwanza ujitabirie, useme ya kwamba katika Yeremia 1:5 neno la Mungu linasema, hata kama sijawekwa katika tumbo la mama yangu, wewe Mungu ulinijua na ukanichagua na ukanifanya nabii. Bwana apewe sifa.
Yes.
Ulinifanya kitu chako cha dhamana, na kwa hivyo utatabiri mapenzi ya Mungu kulingana na maisha yako na vile alikutengeneza, uamuzi wake Mungu wa Israeli ukaweza kutimia katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Ni kwa sababu chochote kimekufa hapa katikati, sio mapenzi ya Mungu, na kwa hivyo kitabiriwe, na ili Mungu akifuate na aweze kuiweka pumzi na uweze kupata mambo zako zile Mungu alizoweza kuamua wewe utakuwa nazo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwimbaji mmoja akasema na akanifurahisha, ati ya kwamba vitu zake ziliibiwa, amerudishiwa. Kwa hivyo tuclaim vitu zetu na hali ya kutabiri, ni kwa sababu mpango wa Mungu haukuwa vile ulivyo. Kuna makuu Mungu amekuwekea, kuna mengi. Wacheni tuondoe mamipango hizi za barabarani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuclaim na tutabiri mambo mausia yake Mungu kulingana na familia yako, kulingana na wewe, katika jina la Yesu.
Amen.
Tukimalizia, mpango wa Mungu anasema katika Yeremia 29:11 ya kwamba anakuanzia mambo mema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hizo maafa njiani zinataka zitabiriwe, kwa sababu Mungu anasema anakuanzia mambo mema na mambo ya maendeleo ya kwenda mbele, hajakuanzia mambo ya kuteseka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo sisi kama kanisa, wacheni tujifundishe huu mdomo wetu na ulimi wetu kutoka sasa uanze utabiri, kutabiria mambo zetu, kutabiri mambo ya watoto wetu, na tutabirie nchi yetu. Tunakuwa na amani na tutamwabudu Mungu mahala hapa katika jina la Yesu Kristo, katika nchi yetu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mambo yale yamekufa tunayatabiria kutoka sasa yatafufuka.
Amen.
Upepo pande zote nne zikaja na zikaweka pumzi Kenya yetu na mambo zetu ikawa uhai tena, na tukaweza kufurahia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika Luke 1, Luke chapter 1 37. Nikipata mtu anisomee tu hiyo, ule atapata haraka na ili tumalize. Bwana apewe sifa. Ule amepata saa Luke 1:37 atusomee na ili tumalize.
Soma.
Nĩgũkorwo, praise God.
Amen.
Katika kitabu cha Luke 1 verse 37. Nĩgũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ ngombo ya Mwathani.
1 verse 37. Ndio hiyo. Bwana apewe sifa. Nafikiria nimekosea kuiweka vizuri. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema hivi. Hiyo neno mahala hapa. For with God nothing shall be impossible. Kuna kitabu inasema hivi.
Ndio hiyo.
Oh.
Kwa kuwa Mungu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Amen. Pigia Bwana makofi. Hapo ndio nilikuwa natafuta. Ni kwa sababu mambo hayo yote tunasema na tumeyaona na tumeyahisi katika maishani mwetu. Hakuna jambo lolote Mungu asiyoliweza. Kwa hivyo hizo mafupa zimekufa, mambo yale yamekufa yako, hakika yamekufa kabisa. Atakayelinganishwa, nani anaweza kufufua mifupa? Nani anaweza kusema na ikuwe na pumzi? Nani anaweza kufanya itabiriwe na mifupa ianze kugongana? Si ni Mungu peke yake. Hebu tutangaze ni kwa uimbaji huo, hakuna wa kufanana na Bwana, na tuende mbele zake Mungu. Na kama kuna mtu anahitaji ombi, tunapoimba hiyo pambio ili aje mahala hapa na tuombe kwa pamoja, na hakika tumwambie Mungu, hakika yeye hakuna wa kufananishwa na yeye, na kwa hivyo ataweza kufufua mambo yale yamekufa ndani ya maisha yetu. Tunaamini ya kwamba peke yake